Niko na mwenyekiti atazungumzia taratibu za kesho. Langu ni kuwashukuru, ni kuwajulisha kwamba tuko tayari kushangilia, tuko tayari kwa wakimbiaji kuambia mkuu nilikosa nini nikakunyima nini. Tuko tayari kwa mambo ya security na watu ya security watafika hapa kuungana na sisi kutueleza. Langu kama mwandalizi mkuu wa mbio za nyika, nataka ni wakaribishe kwamba tunaanza asubuhi, matarajio yetu itaisha by saa 7. Tushafanya mambo ya medical tukamaliza, tusha hakikisha kwamba kiwanja iko tayari, tushahakikisha kwamba security yetu wako sawa na watatujulisha. Kwa hivyo mimi sina la ziada, langu ni karibu, siku ni kesho, masaa ni asubuhi, hapa ndipo, na niko tayari kwa kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo litashughulikiwa lipate kwenda kwa utaratibu. Asanteni sana.
Okay, good morning, everyone. Today again, we are having a press briefing for the Great Chepsaita race. This is an important occasion also for us. Last year we were here together, and you have seen the growth of this, the Great Chepsaita. Today, we are going to give information on how we are going to have it tomorrow. This is one of the biggest races in the world, one of the two gold label cross-country races in Africa, and one of the best of the 14 cross-country series that we are hosting here. You have seen the changes, the transformation in the last 3 years of this event. It has been great. We have thousands of athletes that are going to take part. The registration went very well, and I can confirm to you that we had a total of almost 10,000 athletes taking part, both kids athletics and also senior men and senior women, and then of course under 20, both men and women. So this is a very important race as a country. We are happy that the patron is here with us. He has made sure that this event has continued to grow, and we want also to continue giving the support so that it can be here in the next 10 years. So as we prepare and wait for the technical official to come this afternoon, we want also to give you how the race will be tomorrow. We have the list of those athletes that have registered from different parts of the country. You have seen the two athletes also who are here this morning. Those who already checked in at the hotel in Eldoret, they are there, they are ready for the race. And of course, for other aspects of the anti-doping programs that are going on, they were not able to come here. So I think we want to say that we are thankful also for the support the media has given us in promoting this event. At least Kenya is proud to continue supporting it, and we want to ensure the Kenyans, the community from Chepsaita, that will always be there to ensure this event is going on well. We have also told you about the prize money. It is the highest paid cross country in the world. The prize money for the senior men, senior women is 750,000, 500, and of course 300,000, number 1 to number 3. Same thing for the junior men, junior women, that's under 20, both men and women. It starts with 300,000 all the way to number 3. And of course, it goes deeper, and that's why the uniqueness of this event, it goes much, much deeper to number 30. So everybody that comes top 30 will go home with something, including also the kids that they will be getting the vouchers so that they can buy The products for schools. And the main theme of this event is running for education. You have seen during the advertisements what the impact has brought to Kenyans and also the students who come from this neighborhood. We have 22 schools that have already received 1 million each school. That's 22 million. And that is something that is very unique. It has not happened to other events that we have had and we have organized in this country. The benefits that the athletes students will get will go a long way in supporting also their families who might be having challenges in paying school fees for those kids. And already the funds have been transferred to those schools, and the athletes or students have already been identified and the money paid to their accounts. Those schools will also be detailed tomorrow, the beneficiaries of that. And then there's a special promise that the patron gave us, that since the team is going to World Cross Country Championship in Tallahassee, Florida, he gave out an opportunity for those kids who will do well tomorrow, a boy and a girl, under 20, that whoever comes first in the girls category and the boys category will give an opportunity to go to US to accompany the team. And I want to assure him that as soon as we identify tomorrow those athletes who will have qualified by winning the race tomorrow, we are going to do as much as possible to ensure that they get their passports and then attach them to the team in Kigali, where the national team is training, so that they can prepare. And if we are able to get them the visa, they will be traveling with the entire team to Florida in January. The competition for the World Championship is on the 10th of January 2026. That is an opportunity, a chance, an encouragement that he has given to our young athletes, both academically and of course in athletics. As Athletics Kenya, we always say the chance for the young athletes is to combine education and running. That is kukuza talanta, talent, and also monetizing that talent. And eventually now you kill two birds with one stone. We make sure these young student athletes gain in education and also running so that they have a bright future. That is the main theme of this event, and we wanted to continue that way, and that is why you see thousands of Kenyans turning up to support this initiative that is unique in itself. And we want to assure the patron that this is what Athletics Kenya wants, this is what the Kenyans want, and this is what people from education side prefer, so that we ensure that the benefits will accrue to the community and the children of this country. I therefore would like to have Tanui to give us the brief of how we are going to organize this event tomorrow, the technical official that will be coming this afternoon for briefing, and to make sure that everything will be okay tomorrow so that we can all enjoy. And I thank the media, the Fourth Estate, for being there for this event. You have done a great job in promoting it, and we'll ensure that we'll work together to make sure we have a great event that will also be beamed worldwide. Remember that this is going to be beamed worldwide so that everybody can see what we are doing here in Chepsaita. Chepsaita is a famous name everywhere now. It is in everybody's mouth, and they want to know exactly how did it become this big. And that's why, because of the support and passion of the person who initiated this project. I therefore pass on to Tanui, the me director, to give us the brief on how this event is going to be organized and taken tomorrow. Karibu Tanui.
Shindano hii. Hii ni kulingana na ile sheria ya chama chetu cha riadha duniani ya kwamba list zote hasa za elite athletes ya wale senior na under 20 lazima zithibitishwe na ipewe Wale ambao wanahusika na kuangalia mambo ya utumiaji wa madawa ya kusisimua misuli. Kwa hivyo tulifunga hiyo usajili. Watoto pia nao wakajaa ile idadi tulikuwa tunahitaji, na tukasema tumeifunga, na sasa kazi ya kuwapa wanariadha wote kile nambari ambao watatumia kukimbia na silaha zote na sana zote za kutumia ilianza mapema wiki hii, lakini leo tunaendelea kule Eldoret Sports Club kuitimiza ile sheria pia ya World Athletics ya kupeana nambari ya kukimbilia kwa elite athletes na under 20, kupeana siku moja kabla ya michezo. Kwa sasa nawahakikishia inaendelea, tumetoka kule na imeendelea vizuri. Leo peke yake tunatarajia kupeana bibs 3420. Hiyo ni ya elite athletes na under 20 peke yao. Kwa hivyo tumeendelea hivyo. Kesho pia maandalizi hapa pia yamekuwa ya hali ya juu. Tumetimiza yote ambayo yanahitajika katika ile daraja tuliopewa na World Athletics ya kuwa ni gold label. Tumeitimiza yote na maandalizi kwa leo yameisha. Leo tu tunafanya ile tunaita rehearsal. Tunafanya rehearsal ya kutest equipment zote, start gun, timing equipment, kubrief technical officials ambayo tayari tumesajili, na nataka kuhakikishia kwamba wale technical officials wote tuliwasajili, kiwango chao ni cha kitaifa. Wote ni national technical officials na international technical officials ambao watahusika. Tutakuwa pia na wenyeji ambao watatusaidia kama volunteers, na tumeipandika tu ni green team ambayo itahusika na kuhakikisha kwamba mazingira iko sawa, imezingatiwa, yale vyombo vyote na sana tunatumia zimefika pale panahitajika. Na hiyo tunasema ni asante kwa patron wetu, kwa sababu kwa niaba ya community tunawapea pia washiriki katika mchezo huu kama volunteers. Wengine pia wako kwa technical volunteering, na hiyo tunasema ni asante sana. Kesho tunatarajia kuanza siku mapema. Tunataka wote ambao wanahusika, assembly yote ambao tutapewa brief na watu wa security, tutakutana hapa saa 10 kamili asubuhi. Tumeanza siku hiyo, ni deployment ya security na technical officials na kuangalia maslahi yao, kwa maandalizi ya chakula na nini. By saa 1 kamili kesho tumeanza briefings za kuset areas za what we call technical areas, tutakuwa tumeipanga. Na kesho tunatarajia saa 2 kamili race ya kwanza ambayo ni 14 to 15 years girls 4 kilometers itaanza saa 2 kamili, ikifuatwa hivyo hivyo saa 2:20 na 14 to 15 years boys. Tutaendelea hivyo hivyo kufikia climax yetu saa 5 kamili. Tunaanza ile tunaita sasa elite athletes championship, na tunaanza na under 20 women, kilomita 6 kuzunguka. Itakuwa ni mzunguko mara mbili, mara tatu hivyo, mara tatu, na hapo ndio tunapata kwa nyinyi ile tunaita international feed. Sasa dunia mzima itakuwa inaangazia hapo, na tutaendelea hivyo saa 5:30 tutakuwa na under 20 men. Saa 6:10 tutakuwa na elite women ni 10 kilometers. 10 kilometers ni mzunguko mara 5, na saa 6:50 tutakuwa na elite men kilomita 10 pia mzunguko mara 5 uwanja huu, na tunatarajia kufunga baada ya hiyo na closing ceremony ambayo itakuwa ni fupi sana ya kupeana zawadi. Zawadi zitakuwa zinaendelea tukimaliza kategori yote, lakini ya mwisho ndio tutapeana kategori ya mwisho baada ya elite men hapo, na tutakuwa pia na entertainment. Entertainment ni mingi, tutaanza race ikiendelea kuna entertainment, lakini mwisho wa mashindano yote kutaendelea entertainment hapa mpaka jioni.
Mpaka jioni. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote wasiende haraka, kwa sababu kuna entertainment za kutosha, kuna burudani na mabendi kutoka sehemu mbalimbali nyumbani hapa Western chini hapa tuko na Waisuguti watakuja hapa polepole pole, na hiyo itakuwa ni zamu yetu sisi wote kujienjoy na kuburudika wikendi ikikaribia vizuri. Mwisho, nataka kuwatangazia kwamba tuko na international athletes kwa sababu hii ni international championship. International athletes wote vile mmetangaziwa na chairman ya local organizing committee tayari wamefika. Tumewapea malazi kulingana na sheria ya chama chetu cha riadha cha dunia, na pia watashiriki kulingana na sheria zote za World Athletics. Tuko na nchi 21 inashiriki michezo hii, nchi 21 tukianzia hapa kwetu tunajua majirani wetu Uganda wako, Ethiopia wako, South Sudan wako, Tanzania wako, Djibouti wako. Tuko na wanariadha kutoka ughaibuni, kutoka Amerika, kutoka Belgium, kutoka Israel, kutoka Slovakia, tuko na pia kutoka Great Britain na wengi wengi ambao wamejisajili kadiri ya nchi 21. Tunataka kuwatangazia kwamba tumepita ile kiwango cha kitaifa, cha kimataifa, cha kitaifa ambapo championship inatakana nchi 5 ndio ipate idhini ya kitaifa. Sisi tumepitisha na 21. Kwa hivyo tunasema ni asante. Leo mandhari ya Chepsaita ni ya hali ya juu. Kujeni tukitarajia kwamba kuna jua na pia kuna upepo mkali. Kwa hivyo wanariadha waje wakijiandaa, na mnajua Chepsaita tunapatikana katika ile tunaita the heart of the country, at the up country village kabisa. Tutapata kila aina ya terrain, na tunakuambia hii course is one of the toughest in the world, na imepangwa vizuri na ile yote ambayo inatakikana kwa cross country. Kutakuwa na kuna milima, kutakuwa na miteremko, kutakuwa pia na bends mingi, na kutakuwa na mvua. Tutajionea mvua iliyotengeneza kwa minajili ya cross country ambayo inavutia. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha wanariadha wote, nataka kuwakaribisha pia watu wote kutoka jamii hii na Wakenya wote wa tabaka mbalimbali waje wajionee mchezo ambao tunasema ni record, kwa sababu tukisema ni record holder kwa cross country, hii Chepsaita imesajili wanariadha 8,780 peke yake. Kwa hivyo hiyo ni record kwa cross country dunia mzima, na pia kwa zawadi vile mmeambiwa na chairman, it is the highest in the world. Kwa hivyo ni hivyo, asante.
Maybe nitosahau, ningetoa mwito kwa sijui mnaita fourth, kwa nini mliitwa fourth estate? Why are you not fast? Na kwa sababu mmetajwa, tungependa wale wasiokuwa nyinyi, unajua kuna wale kidogo imposters. This is international race. Trevor na timu yako, you have to take responsibility ya kuhakikisha wako mahali sahihi, wanasaidika, aidha kutotafuta maji.